Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 25 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Pashe kurasa za mbele wanatuambia hoja 16 THTU uboreshaji wa kikokotoo NHIF toa ratiba yake. Habari iko kurasa pili. Rais Samia Suluhu Hassan asema historia chachu maendeleo ya utalii na uchumi. Habari iko kurasa ni wa pili. Misaada mafuriko Rufiji yazua jambo, DC atoa neno. Habari iko kurasa ni wa pili. Katika gazeti la Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia madiwani washukia wabunge mkutano alati. Habari iko kurasa wa 4. Mvua za vuruga ratiba za masomo mashuleni. Habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Vijiji 11,837 vyaunganishwa na umeme. Habari iko kurasa wa 5 katika gazeti hilo la Majira. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aimiza Watanzania kudumisha amani. Habari kwa kurasa wa 5 katika gazeti hilo la Majira. Kaingia katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Africa ATCL za saini mkataba wa huduma. Habari kwa kurasa ni wa 22 katika gazeti hilo. Dar es Salaam dabi kupigwa nyingine ya wanawake, Simba Queens vs Yanga Princess, mechi ya kibabe leo. Habari kwa kurasa wa 22. Siaba JKT Dar es Salaam Yanga Africa ni ngoma nzito, ni timu mbili hizo baada ya JKT Tanzania kukomaa vilivyo dhidi ya Dar es Salaam Yanga Africa, draw ya bila kufungana hiyo iliyochezwa jijini Dar es Salaam. Inonga azua ofu Simba Sports Club, ni beki mwenye asili ya Kongo huyo Inonga Baka azua ofu ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tanzania Leo wenyewe inatuambia THTU yatoa maoni kuhusu kikokoteo. Habari kwa kurasa ni wa pili. Tumuenzi muungano kwa vitendo, Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akisema tuuenzi muungano kwa vitendo. Habari kwa kurasa wa pili katika gazeti hilo la Tanzania Leo. TAKUKURU TMK wabaini madudu idara ya ardhi. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo. Mvua ikinyesha kubwa watoto wasiende mashuleni. Habari kwa ukurasa ni watatu. Katika mvua zinazoendelea nchi nzima, unaambiwa mvua zikinyesha watoto wasiende mashuleni. Aua kwa panga kisa simu ya tochi. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo la habari Leo. Tanzania Leo hilo inatuambia katika habari ya pili, aua kwa panga kisa simu ya tochi. Habari yake iko kurasa ya pili. Chukua gazeti hilo uweze kupata habari hiyo. Wa Machinga Alhamisi Aprili 25 wenyewe wanatuambia Daktari Biteko awasilisha bajeti mkakati nishati. Ni naibu waziri huyo mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doto Biteko ambaye ni waziri pia wa nishati awasilisha bajeti ya kimkakati huko bungeni. Serikali NMB wapania maboresho mfumo wa ukusanyaji mapato. Habari kwa kurasa wa 8 katika gazeti hilo. Daktari Samia Suluhu Hassan aomba Watanzania kudumisha amani, umoja na mshikamano. Habari kwa kurasa wa pili. Katika michezo na burudani wa Machinga wenyewe wanatuambia Julio Simba Sports Club wampe muda kocha Benchika. Ayubu Kibu waandaliwa mikataba. Ni wachezaji wawili wanaokipiga katika klabu ya Simba Sports Club, Kibu Dennis Kibu D mkandaji na Ayubu Lakte goalkeeper huyo anayetokea katika taifa la Morocco. Arsenal the Gunners yaichapa Chelsea 5-0. Ni klabu ya Arsenal katika kuwania ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Klabu ya Arsenal iliweza kuitandika vilivyo klabu ya Chelsea goli 5-0. Nipashe katika michezo na burudani wenyewe wanakuambia Mo kufanya kufuru usajili mpya 2024 2025. Ni mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Mo Dewji sema anafanya kufuru katika usajili wa Simba Sports Club baada ya kufanya vibaya misimu karibu mitatu mfululizo. Simba Sports Club haijachukua kombe lolote la ligi kuu ya nchini Tanzania. Yanga yapunguzwa kasi ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika kuwania ubingwa wa NBC Premier League nchini Tanzania. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imeweza kupunguza kasi kwa kutoka bila kufungana na JKT Tanzania.
The Guardian ndio nakwenda kulikamata hapo, ndio nakwambia kurasa za mbele, Samia unveil VPO box leader gate service medals. The news is on page 4. Broadcasting license a new eye since December 2023. The news is on page 2. Katika michezo na burudani wenye The Guardian wanatuambia Simba Queens meet Dar es Salaam Princess in 2023-2024 Women Derby in Dar es Salaam. The news is on page 22. Azam FC face KMKM FC in 8 Muungano Cup semi-final. The news is on page 22. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia ni bajeti ya mkakati nishati, na habari picha kituonyesha hapo waziri mwenye zamana nishati Doto Biteko. Rais Samia Suluhu Hassan awapa Kikwete JPM Malecela nishati za miaka 60 ya Muungano. Habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo. Katika michezo na burudani wanao Simba Sports Club ya takata Muungano Zanzibar, na habari picha ikituonyesha hapo mchezaji wa Simba Sports Club Nicky Nixon akionyesha uwezo mkubwa kabisa wa kusakata mpira. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 25 mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kinachotakiwa neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.